One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence.
Wako. Amen. Wasioipenda Jesus Power itabidi wazoee, because we are here to stay until Jesus comes. Amen. Injili kama alivyoandika mtumishi wa Mungu Yohana sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. John chapter 19 beginning from verse 1. Hallelujah. Bwana ametia neno ndani ya kifua changu nikashena wapendwa wanawe. Haleluya. Neno lililo na kichwa ka jinsi mwanadamu awazavyo. Haleluya. Jinsi mwanadamu awazavyo. Amen. As a man thinks. That's the message for today. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Naomba upige mstari huo, mstari wa pili. Nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi. Mstari wa nne na wa mwisho. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, "Mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Haleluya. Mbio twende katika Zaburi ya 23, Zaburi iliyoandikwa na Mfalme Daudi, sura ya 23. Haleluya. Zaburi ni Psalms kwa wale wanatumia Biblia ya Kiingereza. Psalms chapter 23. Haleluya. Nataka kusoma mstari wa 5 peke yake. Amen. Zaburi ya 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Sasa huo mstari unaofuatia ningeomba upige mstari. Haleluya. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. May the Lord bless the reading of his word. Bwana akayabariki maandiko yake. Haleluya. Nimetangulia kusema kwamba nataka kuzungumza kuhusu jinsi mwanadamu awazavyo, jinsi binadamu anavyofikiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sehemu mbili za binadamu ambazo ndizo zinatumika katika kufikiria. Sehemu ya kwanza ni moyo. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Neno la Mungu linatuambia Yeremia 17. Haleluya. Mtu anaweza kufikiria na moyo na mtu anaweza kufikiria na nia. The man who was so blessed with wisdom ever to have walked on the face of this earth, King Solomon anatufundisha, anasema, ulinde moyo wako sana zaidi ya vyote ulindavyo. Haleluya! Maana kutoka kwa moyo huo kunachipuka vitu vya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo unahusika katika kuwaza mambo fulani, kupanga mambo fulani. Haleluya. Halafu sehemu ya pili ya mwanadamu inayotumika katika kufikiria, katika kuwaza ni nia, akili, intellect. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana the very same person, King Solomon, who was so blessed with knowledge than any human being ever to have walked on this face of the earth, anasema katika Mithali 3:5, anasema mtumainie Bwana na moyo wako wote, na wala usitegemee mawazo yako, usitegemee akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha mwanadamu ana vitu viwili anavitumia kwa kufikiria.
Moja ni moyo na nyingine ni akili zake, nia yake, his intellect.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo nataka kuzungumza kuhusu hii ya pili, mtu anayetumia kichwa chake, mtu anayetumia akili zake, mtu anayetumia nia yake. As a man thinks, kama mwanadamu anavyofikiria.
Huo ndio ujumbe wa neno letu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kijiji kimoja kuliishi watu wawili peke yake. Mmoja alikuwa tajiri, mwingine akawa maskini. Amen. Wote walikuwa na wake. Lakini cha kushangaza, huyu maskini na mkewe walipendana sana,
upendo wa dhati. Ingawa hawakuwa wamebarikiwa sana, hawakuwa na mali nyingi, lakini walipendana na upendo wa dhati.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu tajiri naye na mke wake walipendana tu ile ile ya juu juu ile. Amen.
Ile ya niko siko.
Amen. Sasa ikawa kwamba yule jamaa kwa sababu ni tajiri hana haja ya kwenda kazini. Yeye ana mali.
Money is working for him. Hallelujah. He was so rich that he had made the money to become a slave. Money was working for him.
Sasa yeye hana muda wa kwenda kazini, mara nyingi yuko nyumbani kwenye jumba lake kubwa, anazunguka tu akiangalia mandhari yalivyo, akija akipiga juice, anazunguka tena, anachukua hamburger. Haleluya. Katika kuzunguka zunguka kwake na kupita pita kwake, akamwona mke wa maskini anafanya kazi nyumbani kwake akiwa ana amani, ana furaha. Haleluya. Anaimba akisafisha floor,
anaabudu akiosha vyombo, anakaa na uso wa tabasamu, anakaa ametosheka, ingawa alikuwa mke wa maskini.
Haleluya.
Jambo hili likamtatiza sana yule jamaa tajiri. Akasema, mimi mke wangu nampa kila kitu, lakini haishi kununa. Nikimfanyia hiki sicho, nikimfanyia hiki haridhiki. Mimi huko tuendako nitamwacha mke wangu,
halafu nitamuoa yule mke wa maskini.
After all, I have everything to offer to him.
Bwana Yesu asifiwe.
And the man whom this woman is married to has nothing to offer
to that particular lady. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza mipango. Siku moja jamaa maskini ametoka ameenda kazini. Akapita karibu na ile nyumba, anasikia yule dada
anaabudu, anaimba.
Akasalimia. Alafu akamuuliza, je, mmeo anakupenda kweli? Haleluya. Alianza na swali,
una uhakika mmeo anakupenda kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Yule dada akamwambia, nashukuru Mungu,
mume wangu ingawa hana kipato kikubwa, ingawa sisi sio matajiri vile, lakini upendo wetu
ni wa dhati. Mume wangu ananipenda na mimi nampenda. Haleluya. Akasema, sina uhakika, lakini nikuulize tu swali moja, kama mume wako anakupenda sana, mbona sikununulie vazi jipya at least? Kila siku wewe nguo ni hizo hizo, upendo gani huu?
Alafu akashika njia akaenda zake. Akienda huyu mke anamwambia, niwe na mavazi niwe sina, najua mume wangu ananipenda.
Haleluya.
Baada ya siku mbili tatu akapita tena na maneno yale yale. Baada ya siku nyingine tatu akapita tena na maneno yale yale.
Yule mwanamke akaanza sasa kuwa na dukuduku, akaanza kufikiria, hivi kuna uwezekano huyu jamaa awe anasema ukweli?
Ngoja mume wangu aje jioni, leo nitajua mbivu na mbichi, nitajua kama kweli ananipenda ama hanipendi.
Bwana Yesu asifiwe. Akamsubiri mume. Mume ameenda kufanya kazi nzito, aliporudi amechoka na ana njaa. Akifika nyumbani, taa la koroboi halijawashwa,
moto haujawashwa kule jikoni,
hakuna chochote kilichopikwa. Alafu anamkuta mke wake amekaa kando ana huzuni. Akamwendea mpaka pale akamuuliza, hani, shida iko wapi? Mbona leo hukai wa kawaida?
Halijatayarishwa. Isitoshe hata giza laingia, lakini taa halijawashwa. Kuna nini? Mkewe akamuuliza, hivi mume wangu unanipenda kweli? Jamaa akashtuka, toka lini ukaniuliza swali hilo? Wewe si unajua nakupenda, hata mahangaiko unayohangaika huko kote ni kwa ajili yako na siku zetu za usoni za baadaye. Kwani kuna nini? Akasema, ikiwa wanipenda kweli na wewe kila siku warauka, mbona usininunulie vazi jipya at least na mimi nikaonekana onekana kila siku na mavazi yaliyochakaa? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mimi nakupenda, lakini kama hiyo tu ndio ishara ya kuthibitisha, basi haina shida. Mimi kesho, mchana wa kesho, nitakwenda kukununulia wewe tu vazi nikuletee, ndio ujue kwamba nakupenda. Haleluya. Mke wake akainuka akitabasamu, nilijua mume wangu hawezi kuniangusha, nilijua mume wangu anipenda. Akawasha moto, akapika chakula. Usiku ule walichelewa, lakini walikula wakalala kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yule tajiri akiwa kwake anashuhudia yote yanayoendelea kule. Amen. Siku iliyofuatia jamaa alienda akapiga kazi na akaja na rinda zuri, akamkabidhi mume wake, akamvalisha mke wake. Mke wake alipovaa alitoka kiboko. Akamwambia, sasa umeridhia kwamba nakupenda, ingawa sina pesa, lakini kile unachotaka mimi najitahidi nikupe. Rinda hili si la ghali, lakini limekutoa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mke akienda kiooni, mbele ya kioo akijiangalia nakuta yes, ni kweli, ingawa vazi hili si la ghali, lakini ni zuri, limeendana na rangi yake, limemfaa. Haleluya. Siku iliyofuatia jamaa kaenda tena kazini. Yule tajiri akaja. Kabla hajafika yule mwanamke akamwanzia, nilikwambia mume wangu ananipenda, ukasema nimpe mtihani wa kununulia joho jipya. Tazama, akamwonyesha. Haleluya. Yule tajiri akamwangalia, akasema ni kweli mume wako yakupenda, lakini bado sina uhakika. Mbona tu akununulie rinda peke yake? Mbona akupe joho peke yake? Singekupa na bangili na mkufu wa dhahabu. Nguo kila mtu anaweza kuvaa. Hata kule mashambani kuna wale vinyago wanawekwa kulinda mpunga usiliwe na ndege, wanaitwa scarecrow. Huvalishwa nguo pia wale. Lakini tofauti ya wale na wewe, wewe ni mtu unapaswa uongezewe na dhahabu za bangili, bangili za dhahabu na mkufu wa dhahabu, kutofautisha wewe na scarecrow. Haleluya. Maneno yale yakamuumiza sana yule mtoto wa kike, akasema subiri mume wangu aje. Haleluya. Usisahau tunazungumza kuhusu jinsi mwanadamu awazavyo. Unaweza kuwa una chochote cha kuwaza, lakini akaja mtu akakupanda kitu cha kuwaza. Sasa itategemea kitu kile ni kizuri ama ni kibaya. Haleluya. Akanuna tena, akatoa rinda lake jipya akaliweka juu ya hanga, akavaa matambara yake, akaenda mahali pale pale aliketi ile siku nyingine akaketi hapo hapo. Mume wake ameenda kufanya kazi, amejifua, maana pesa zilinunuliwa rinda. Sasa lazima afanye double shift kurecover. Bwana Yesu asifiwe. Alafu amerudi amechoka na ana njaa. Akifika nyumba haijawashwa taa, moto haujawashwa. Alafu mke wake amekaa pembeni amenuna. Akamuuliza, mke wangu nini tena? Kama ni rinda nilikununulia, mbona tena hivi? Akasema umenunulia rinda kweli, lakini rinda peke yake, wanaovaa nguo hata mascarecrow wanavaa. Ungenitofautisha mimi na scarecrow, ukaniletea na bangili za dhahabu na mkufu wa dhahabu. Mume wake akafikiria akasema, yaani baada ya kukununulia rinda bado unaniona kwamba mimi sikupendi? Haina shida, nitakupa pesa kwa kakangu mkubwa nikununulie kile unachotaka. Haleluya. Siku iliyofuatia kwenda kazini, akaenda kukopa pesa kwa kakake mkubwa ambaye alikuwa na shamba kubwa, lakini shamba lenyewe ni la migodi, shamba lenyewe lina mawe, halilimiki. Akaenda kukopa pesa.
Kakake mkubwa akamwambia, mimi nitakupa kumfurahisha mke wako tu, nimeona jinsi mnavyopendana mpaka mimi mwenyewe nawaonea wivu. Kwa hiyo kama unaenda kumtuza mkeo ni sawa, lakini kwa condition moja, nikikupatia hii dhahabu utafanya kazi kwa shamba langu, na unalijua vile ni gumu, ukilima jembe la dunda, lakini utafanya kazi hapa, ni sawa? Jamaa akasema nitafanya chochote kwa ajili ya mke wangu. Ya, kakake mkubwa akampa fedha, akaenda kwa sonara akachongesha bangili zinazomtosha mke wake na mkufu unaomfaa. Akaenda mpaka nyumbani akamwambia, mke wangu, nilikwambia nakupenda, lakini naona bado una shaka na mimi. Bangili hizi za dhahabu na mkufu huu wa dhahabu vaa. Mwanamke akavaa, halafu akavaa na lile rinda lake. Alipoenda mbele ya kioo kujiangalia, akajiona kama si yeye. Haleluya. Akasema, mume wangu, nimeamini unanipenda. Yaani kipato chako kidogo umefaulu kuninunulia dhahabu. Nimeamini wanipenda. Sasa sishawishiki tena. Haleluya. Mume wake akamwambia, imenigharimu na bado itaendelea kunigharimu, maana naenda kufanya kazi kwa shamba la kakangu, na si unalijua shamba lilivyo. Shamba lile kama lina migodi, ukilima jembe la dunda. Na kakangu kwa sababu amenikopesha, ameniambia nitafanya kazi kwa shamba lake kumlipa. Hivi siendi tena kazini, naenda kufanya kazi kwa shamba la kakangu. Mke akakubali. Kesho yake akamwandalia chakula mapema, mume akala akaenda kazini. Haleluya. Mume akaenda kule, siku ya kwanza anafanya kazi, siku ya pili anafanya kazi, siku ya tatu kakake akamwonea huruma. Sema damu ni nzito kuliko maji. Anamwona kakake mdogo anavyoteseka, anapiga jembe, jembe linadunda. Akamjia akamwambia, mbona uteseke hivi kwa sababu ya zile dhahabu? Mbona hapo nyuma mke wako alikuwa hakuitishi vitu hivi? Jamaa ndiye ikamwingia. Na ni kweli eti, kwani mke wangu ana nini siku hizi ananiitisha? Kakake akamwambia, siingilii ndoa yako, siingilii mahusiano yako, lakini je, ukarudi nyumbani akakupatia kitu kingine ambacho huwezi pata, utafanya nini? Ni bora ujue chanzo cha mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Usiku ule jamaa karudi nyumbani, akifika mke wake ana furaha. Tajiri amekuja amemletea maneno, amwambia angalia bangili hizi, angalia mkufu huu na lile rinda, bwanangu ananipenda. Tajiri akaenda zake kwenda kufikiria yale atakayokuja nayo. Mume naye anaingia, anamuona mke wake amefurahi, akamuuliza mke wake, haya nimefika, naona umefurahi, umeamini kuwa nakupenda? Akasema nakupenda. Andaa chakula tule. Wakala, kaenda kuoga. Akija kabla walale, wamekaa nje barazani, wanapigwa na baridi. Akasema nina swali lakini mke wangu ningependa nikuulize tu, na si kwa ubaya, si kwa ubaya. Akasema sema mume wangu, mimi nimeamini kuwa unanipenda, hata ukiwa una kipato cha chini umeniletea dhahabu, niulize chochote nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akasema na swali moja tu, tumeishi na wewe muda mrefu, hujawahi kudoubt upendo wangu kwako, hujawahi kuwa na shaka na upendo wangu kwako. Iweje siku mbili hizi tatu umebadilika? Nikija hata taa hujawasha, uko gizani. Je, kukaanguka mdudu ama kukaingia mdudu akakuuma gizani, utajua umeumwa na mdudu gani? Mimi ulinitia wasiwasi. Kuna nini? Kumefanyika nini mpaka umebadilika? Haleluya. Yule mke naye si ameona upendo wa bwanake uko dhahiri, hafichi chochote. Na yeye akasema na mimi simfichi mume wangu. Akasema yule tajiri amekuwa akija akiniambia kuwa ana shaka kama upendo wetu ni wa kweli. Nikamwambia mimi naamini ni wa kweli. Akasema mbona ununulie rinda? Uliponunulia rinda akaja tena. Akasema mbona hujainunulia dhahabu za bangili na mkufu? Ndio maana nikawa nakuuliza. Akasema oh, kwa hiyo chanzo cha malumbano haya ni tajiri. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa asubuhi akarauka akaenda kwa kakake kulima. Wakati wa kupumzika akamwambia kakake, nimejua mgogoro nyumbani kwangu.
Unatoka wapi? Kuna tajiri anamtia maneno mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kakangu mkubwa, nipe ushauri, nifanye nini?
Haleluya. Kakake mkubwa alimwambia, niachie mimi. Si yule ajiona tajiri zaidi,
Mpaka naingilia nyumba yako,
niachie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Walicheza mchezo wa kama wa betting, anayeshindwa afanye kazi kwa mwenzake. Kakake huyu jamaa na yule tajiri. Bahati mbaya tajiri akashindwa, akawa mfanyakazi wa kakake huyu jamaa. Yeye ndo alifanya ile kazi kulipa zile bangili
na ule mkufu alionunua huyu jamaa kutoka kwa kakake.
Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki nimekuletea nije nikwambie, unaweza kuwa una mawazo safi ama huna mawazo kabisa,
lakini ukakutana na mtu akakusukuma ukaanza kuwaza mambo ambayo hayafai.
Haleluya.
Unaambiwa yule Pastor Chris wamuonaje?
Nasema ni mtumishi wa Mungu unavyomjua hana shida.
Wewe humjui wewe. Tufuate sisi tukueleze.
Sasa kwa sababu una kiu unataka kusikia, hebu nieleze kuna nini? Alafu anapanda mbegu sasa.
Anakwambia yule ni devil worshiper. Kuna mahali waingia usiku na iwatoka asubuhi.
Alafu itokee tu siku moja ukutane na mimi usiku useme
ni yale niliyoambiwa yale.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliambiwa kuhusu sisi Morning Glory, tulikuwa tukija hapa kitambo. Mrs. Lang'ata, Mama Lang'ata ameondoka. Tulikuwa tukiingia kwa saa 10 tuomba. Maeneo haya yalikuwa hayajajua mambo ya kuomba usiku. Haleluya. Wakapanda mbegu fulani wakasema lile kanisa tulioni vizuri. Wajua tuliweka kanisa dogo tu, alafu less than 1 month tuka extend, tukaongeza ikawa ndefu kama train.
Less than 1 month. Jamaa wakaanza kusema, si tulisikia wale jamaa wanaomba usiku saa 9. Ile kanisa sio nzuri. Sasa hivi wameongeza, wamesongea mbele. Lile kanisa lina mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya kusikia, mambo ya kupandwa. Akili yako inaweza kuwa safi, unaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini ukakutana na mtu akapanda mbegu mbaya, muonekano wako kwa mtu fulani ama kwa kanisa fulani ama kwa biashara fulani vikabadilika. Jinsi mwanadamu awazavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni vizuri tukalinde akili zetu, tukalinde nia zetu, tukalinde fikra zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Usiamini kila kitu unachoambiwa na mtu kuhusu mtu.
Haleluya.
Utakapoambiwa na Mungu kuhusu mtu, hiyo amini. Amen.
Na ni ngumu Mungu akwambie kuhusu mtu kwa kumbomoa.
Mara nyingi anakuambia kuhusu mtu kwa kumjenga, kwa kumuokoa, kwa kumponya, kwa kumuinua.
Haleluya. Sasa sikiza kutoka kwa Mungu, usisikize sana kutoka kwa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliposoma, Pilato akamchukua Yesu akampeana apigwe mijeledi. Anampeana lakini yuko shingo upande, anajua mtu huyu hana makosa.
Ni watu wananiambia huyu lazima asulubiwe.
Yesu akachukuliwa akaenda akapigwa mijeledi, akarudi, wakamvisha taji la miiba kichwani.
Kwa nini kichwani? Wao waliona wanamdhihaki, si huyu anajiita mfalme wa Wayahudi, tumtengezee taji la miiba kichwani, tumvike mfalme, lakini taji lenyewe liwe la dhihaka.
Haleluya.
Walidhani wanamdhihaki Mungu, kumbe walikuwa wanatengeza tiba ya mawazo ya wanadamu wote, hata yao kama wataamini.
Haleluya. Kwa sababu gani Yesu Kristo alivikwa taji la miiba kichwani? Lile taji lilikuwa na miiba, miiba ilipoingia ilimdunga Yesu akatoka damu. Katika kuumia kwake kichwa alikuwa anatakasa mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Taji la miiba kichwani lilikuwa a symbol of dhihaka, a symbol of blasphemy,
likawa tiba kwetu kuosha nia zetu, Ili tukawe na nia nzuri, tusiwaze mambo yasiyo ya maana, yasiyo ya ukweli, yasiyojenga, mambo yanayoharibu. Yesu Kristo akalipa kusafisha nia zetu, kusafisha fikra zetu, kusafisha akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mchunga kondoo za babake, anaelewa sana mambo ya uchungaji na anaelewa sana mambo ya kondoo. Lakini katika Zaburi 23 yeye Daudi anajifananisha na kondoo, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Sasa huo mstari wa 5 tuliosoma, namalizia na hapo. Anasema huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alafu anamalizia ule mstari, nikakwambia pia huo upige mstari, anasema huweka mafuta kichwani mwangu. Haleluya. Huweka mafuta kichwani mwangu. Daudi amekulia ama alitokea Israeli. Israeli ni jangwa. Akiwa mfugaji, akiwa mchungaji wa kondoo, alielewa yale kondoo wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kule jangwani kuna wadudu kama nyuki si nyuki, nzi si nzi. Wanapenda sana kutungia katika kichwa cha kondoo. Haleluya. Wanapenda kukaa katika mwili wote wa kondoo, lakini sana sana kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia ma desert warriors, angalia hawa ma terrorist wa Al-Qaeda, kuna kitu wanafunga kichwani. Ile si dini tu. Kuna vitu wanazuia visiingie na masikioni na puani, ni hao wadudu. Sasa wale hupenda sana kuingia kwa kondoo. Haleluya. Wanapenda sana kuingia kwa kondoo. Kondoo vita vyake hajui kurusha ngumi, hajui kurusha teke, yeye yajua kupiga kichwa. Sasa wale wadudu wakija kichwani wanamuasha, wanamuuma. Na njia yake yeye kuondoa ni atafute mti ama ukuta ama jiwe apige mpaka wakukutike. In the process yule kondoo anakufa. Maana yeye anapiga na hasira zote ili ile dhiki ya wale wadudu imwache. Hajui kama in the process anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji yoyote wa jangwani anayejua shida ile ya kondoo hutembea na aina fulani ya mafuta, akiwapaka wale kondoo kichwani, wale wadudu hawaendi. It's like a repellent. Haleluya. Wale wadudu wakija wakisikia harufu ya yale mafuta hawaji. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanajua yale mafuta yatawafanya watakuwa sticky. Wakikita pale mabawa yao yashike yale mafuta hawawezi kuruka tena. Sasa wale wadudu huogopa ile aina ya mafuta. Sasa mchungaji yoyote akipaka kondoo wake mafuta yale, wale wadudu wana keep off. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anajifanya kondoo. Anasema Bwana ambaye ni mchungaji wangu huninyunyuzia mafuta kichwani mwangu ili asipate zile dhiki za wale wadudu. Haleluya. Dhiki za wale wadudu zinafananishwa na mawazo mabaya yanayokuja kwetu wakati tumeambiwa kuhusu mtu ama kitu fulani ama mahali fulani. Haleluya. Sasa ni Bwana anayemimina mafuta yale kufanya usifikirie yale watu wengine wanaweza kuja kupanda kwenye nia yako ukawaza ambayo si mazuri, yatakudhuru wewe. Haleluya. Kila muumini, kila believer amefananishwa na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. No wonder we are called the flock, kundi la kondoo. Haleluya. Na sasa kama kondoo, lazima Mungu atulinde kutokana na mawazo machafu, mawazo mabaya, mawazo ambayo yanaweza kutuletea sisi wenyewe shida. Ndio maana anamimina mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili tusiwe na mawazo mabaya kuhusu mambo mengine yoyote. Haleluya. Naomba kumalizia na Wafilipi 4 mstari wa 14. Paulo anasemaje? Anazungumza kuhusu vile tunavyopaswa kufikiria, yale tunayopaswa kuyafikiria. Haleluya. Barua ya Paulo, Mtume Paulo kwa kanisa la Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Haleluya. Namaliza na hapo. Namaliza na hapo.
Amen. Si mstari wa 19. Natoka pale anasema whatever things are just, whatever things are good, whatever things are of good report. Najua ni Philippians chapter 4, lakini sijui ni mstari gani. Verse 8. Hallelujah.
Paulo anafundisha anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Hallelujah.
yoyote yaliyo ya staha,
Yani yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yafikirieni hayo, yawazeni hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumaanisha si kila kitu cha kuwaza, si kila kitu cha kufikiria. Kuna mambo tumetengewa ya kutafakari, ya kufikiria.
Bwana Yesu asifiwe.
So be very careful who comes to speak to you about what.
Hallelujah.
Weza ambiwa mtu fulani ni shetani, na wewe wajua ule mtu si shetani, lakini kwa sababu umeambiwa, ukianza kumwangalia wamwona mpaka ana mkia, wamwona mpaka ana pembe, na hana ni ile mbegu imepandwa kwako, unamwona sasa shetani.
Haleluya. Paulo anatufundisha, anasema mambo kama yanastaha, yani yanastahili kuzungumziwa,
mambo yaliyo mema, things that are of good report, only think of those things.
Fikiria hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa bure Yesu Kristo kutundikwa taji la miiba kichwani, haikuwa sadfa.
They thought they were blaspheming him, they were mocking him,
but in the process it was for our healing. Haleluya. Sasa usiruhusu Yesu akafanywa dhihaka ile, akatoka damu za kichwa bure,
na wewe ukabaki vile ulivyo,
kusikiza mambo ambayo hayafai, kuwaza mambo ambayo hayafai. Hapo tutakuwa tunafanya kafara aliyotoa Bwana wetu Yesu Kristo ya kuumia kichwa bure. Ni kama he was treated in such a manner in vain. It was never in vain. It was for our purification of the mind. Bwana Yesu asifiwe.
Kuanzia leo
tukawe watu wa kusikiza good report,
tukawe watu wa kuwaza yaliyo mazuri,
tukawe watu wa kufikiria yaliyo mazuri. Na iwapo shetani atakuja na mawazo ambayo hayafai, tuna Bwana anayetupaka mafuta kama kondoo wake,
ili wale nzi, wale nyuki, wale wadudu wa jangwani
wasitufanye tukaumia. Unamwambia Bwana, mawazo haya yamekuwa yakizunguka kichwani mwangu,
mimi sitaki, nipake mafuta yako,
naomba kuwaza tu yaliyo
mema, yaliyo mazuri, yaliyo ya staha.
Na Bwana akiona umemfanya yeye kuwa mchungaji wako, halafu wewe umekuwa kondoo wake, atakusafisha mawazo yako. Haleluya. Namalizia na mstari huu unaosema,
as a man thinks so he is. Vile unavyofikiria ndivyo ulivyo, ndivyo unavyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kujiangalia,
mimi ninafikiria nini na niko vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Halafu ningependa kuwa vipi?
Halafu anza kufikiria vile ungependa kuwa, utakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Your gateway to where you want to be, your destiny, is your thoughts.
Hallelujah. Think positively.
Think that which is worthy of your thinking.
That one is which is of a good report. That one which is virtuous. Hallelujah. And it will be your portion. I'm saying it will be your portion. Nasema litakuwa fungu lako katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Namaliza na ushuhuda huu. Nimemaliza kuhubiri, namaliza na ushuhuda huu.
Thursday tulikuwa ushirika.